80s Vibe 80s Vibe Series.
Right, wapenzi wetu wa kipindi chetu cha 80s Vibe Series, yaani leo nina furaha sana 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 kuwaletea hiki kipindi kwa sababu nimekutana na one of my legends for many years, na tutakaa chini, tutaongea mambo mawili matatu, atatuelezea kuhusu historia yake, lakini leo nimewaletea legend wa Tanzania ambaye anaitwa ndugu Filbert Bayi. Kaka, karibu sana kwenye kipindi chetu cha 80s Vibe Series ambacho huwa tunapenda kuongea na wahenga, watu wa zamani, ili kwamba hata vijana wadogo waweze kujua mambo yaliyoendelea zamani na ili iweze kuwa inspire.
Asante. Okay.
Sasa mimi leo kitu ambacho nilikuwa nataka tuongelee,
Naam.
utuambie tu kidogo historia yako, nini kilifanya uingie kwenye hii tasnia ya riadha, labda kama kwa sababu unajua kama wazazi zamani walikuwa wanaona wewe nataka tuwe daktari, wewe nataka uwe pilot, lakini kuichukua kama career, ulipata support kwa wazazi ama nini kilifanya mpaka ukaingia kwenye hii tasnia na uliona kipaji chako lini?
Kwa kweli kwanza niwashukuru. Niwashukuru kwa sababu historia yangu inajirudia kila mara na ni rahisi kuielezea. Mimi nilizaliwa kwanza Karatu. Sisi watu wa Karatu wa Iraq ni wachungaji. Niseme hiyo, tulikuwa tunachunga.
Sawa sawa.
Tunafuga, hatufugi. Sisi tunapeleka porini asubuhi, ukiamka asubuhi unapeleka kilomita zaidi ya 10.
Safari.
Na unapokwenda kule unawinda kwa sababu mchana huwezi kuwa na lunch, hakuna nini.
Yeah.
Kwa hiyo unapowinda maana yake ni kwamba unakimbizana na mnyama, labda una mbwa wako, mimi nilikuwa na mbwa wangu anaitwa Simba. Kwa hiyo nilipokuwa na chunga huko kuna vidigidigi hivi vidogo na nini tunawinda. Kwa hiyo ng'ombe wanapojilisha na sisi tunatafuta lishe. Lishe kwa maana ya kwamba unawinda, na unapowinda unapata visungura hivi nini, lazima ukimbie.
Okay. Lazima ukimbie sana.
Na unapokimbia sio kwenye kiwanja ambacho pengine unaona ni kiwanja kizuri, unakimbia kwenye pori, miiba nini. Na sisi viatu vyetu vilikuwa ni matairi. Hatukuwa na viatu kubwa, viatu vya maana sana, kwa sababu unakuwa na shuka lako, ni kijana wa miaka kama miaka 8 ngapi.
Yeah.
Na wakati ule tumeshaanza shule, mimi naanza shule nikawa na miaka 6.
Okay.
Kwa hiyo nilipoanza shule na miaka 6, maana yake ni kwamba kuna wakati nakwenda shule, lakini siku ambazo sio za shule nachunga. Lakini kabla ilikuwa sijaanza kusoma nilikuwa nachunga full time, yani miaka 5, miaka 6 kabla sijaingia shule, kila siku nakwenda na unachunga na nini.
Hiyo ni kila siku unaenda kuchunga.
Kwa hiyo utaona kwamba ile kuchunga maana yake ni kwamba na jioni unaporudi nyumbani ng'ombe hawa wameshashiba, wanakwenda kulala, kwa wanakimbia na wao vile vile.
Ushashiba.
Kwa hiyo unakwenda nao.
Kwa hiyo unaona kimbizana nao.
Wakati mwingine ng'ombe anaanza, dume linaanza katoka kwenye fungu la ng'ombe wako wakaenda kwenye fungu la watu wengine. Kwa hiyo inabidi kumrudisha upambane naye. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi kubwa ambayo tulikuwa tunaifanya. Na sisi kwetu pale Karatu ni kidogo iko juu usawa wa bahari.
Okay.
Kwa hiyo kulikuwa na tulikuwa ni thin air, yani ni high altitude kwa namna fulani.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo kila unapofanya zoezi kama hili la kuwinda unaingiza hewa nyingi kwenye mapafu.
Yeah.
Na nilipoanza kwenda shule sasa kulikuwa na michezo ya mashule.
Ambayo ilikuwa ni mbali.
Ni mbali kilomita 2.5, lakini ulikuwa unakwenda kule asubuhi unaenda, unarudi mchana kula, jioni unarudi.
Okay. Hizo kilomita hizo karibu kilomita 10 kwa siku.
Kwa hiyo kama kilomita 10 yes, kwa siku. Kwa hiyo ile ilitusaidia sana kwenye hilo. Tulipoingia shule kulikuwa na mashindano mbalimbali ya shule. Kwa hiyo tulikuwa tunaonyesha vipaji sasa. Mimi nilikuwa nacheza michezo mingi, sio mchezo wa riadha peke yake. Nacheza mpira wa miguu, nilikuwa nacheza basketball na mpira wa kikapu, nilikuwa nacheza mpira wa nyavu, yani volleyball. Nilikuwa naruka riadha, sio riadha kukimbia tu. Nilikuwa naruka pole vault, high jump, long jump. Nilikuwa nacheza michezo yote.
Okay.
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza mwaka wa 60 na naweza kusema kuingia hasa kwenye nani kwenye riadha niliingia kwenye 67 67. Na kwa sababu kubwa mwaka 61 wakati tunapata uhuru kulikuwa na Waira, walikuwa kina John Steven Akhwari kama unamkumbuka, walikuwa ndio wanaanza kukimbia kimbia, kina Pascal Mfyomi, watu wa Singida hawa.
Okay. Yeah.
Tulifanya sherehe moja Karatu pale ya michezo ya riadha kuadhimisha wakati ule mwaka wa tarehe ya uhuru, kulikuwa na masherehe za uhuru.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nawaona. Nilipoona nikavutiwa.
Yes.
Ilipofika kwenye miaka 64, 65, 66, nilikuwa darasa la 6, nikaona sasa kuna mtu anaitwa Kipchoge Keino, namsikia sikia Kenya huko.
Yeah, Kipchoge Keino naye.
Basi nilipoona ile sasa ikanivutia zaidi. Those are my role models. Kusema kweli, sasa ndio walinivutia hivyo.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo kwenye 68 John Steven alikwenda Mexico City na akafanya vizuri, lakini hakumaliza, alimaliza kwa kuumia. Na kama unakumbuka mpaka sasa hivi ile clip yake inatumika kama Olympic spirit, kwa sababu aliumia akakimbia mabandage, lakini akamaliza certain hours kabla baada ya watu kumaliza wale best. Kwa hiyo akawa anabaki peke yake.
Yeah, akawa anaendelea kupersist, yeah, taratibu hivyo hivyo.
Na kama unakumbuka alimuuliza, why did you retire from running wakati ulijua wewe ni wa mwisho? Akasema, no, my country didn't bring me here to retire, it's to finish.
Wow. It's to finish, yeah.
Kwa hiyo ile ikanipa moyo na nikasema, kumbe kukimbia sio lazima ushinde. Na hata Olympic ilipoanzishwa zamani, kina de Coubertin hawakuanzishwa kwa sababu ya kushinda, ni kwa sababu ya kufahamiana, undugu na nini, kujenga undugu.
Yeah.
Kwa hiyo nikaona kumbe kushinda katika Olympic si lazima sana, ni katika kukutana na nini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo John Steven baada ya kutoka hapo, mimi mwaka wa 69 70 kulikuwa na mashindano ya mashule shule tunacheza cheza, mimi nikaonekana, na tokea pale mimi nikaonekana sasa kwamba niko ni prominent.
Participate na yeah. Huyu anafaa.
Ehe. Kwa hiyo mwaka wa 70 sasa, baada ya kufanya mtihani wa darasa la 7 na nini, tukatolewa sasa vijana ambao wana uwezo wa kujiunga na jeshi, na ili ilitokana na performance yetu ya darasani ya previous year ya mwaka wa 69 70.
Okay.
Kwa hiyo sasa 69 70, baada ya kutoka hapo, shule ilikuwa ndio kidogo sana za sekondari. Kwa hiyo kulikuwa mtoto aliyefaulu kutoka shule alikuwa mtoto mmoja tu. Kwa sisi wengine, kwa sababu tulifaulu lakini hatukuwa na nafasi.
Oh.
Kwa hiyo jeshi ikatupa nafasi,
Yeah. Okay.
ikachagua pamoja na academics na taaluma kuwa na elimu masuala ya michezo.
Michezo ya.
Kwa hiyo tukajiunga na Air Wing ambayo ni jeshi la anga, upande wa usafirishaji.
Oh, okay.
Yes. Kwa hiyo tukapelekwa pale na tulikuwa wengi Tanzania, tulikuwa kama watu 75 na wao walikuwa wanataka watu 15 or less, nafikiri 15.
Yeah. Okay. Kwa hiyo kulikuwa kuna mchujo pale.
Kwa hiyo tulikuwa tunachujwa academics, michezo, academics, michezo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi nikabaki katika 15 hao.
Ah, wow. What an achievement.
Sasa ikibaki pale ni combination ya academics na michezo, tukapelekwa kwenye crash program.
Ndio.
Kwa sababu airline technicians lazima ujue physics, na primary ilikuwa hafundishi masuala ya physics, walikuwa wanafundisha masuala ya geography na nini, lakini physics tukapelekwa kwenye crash program ya O level pale ground school ya Airwing pale.
Yeah. Yes.
Tukafanya kwa miaka miwili. Baada ya miaka miwili tukafundisha mitihani, tukafanya vizuri, tukaingia kwenye ufundi wa ndege. Sasa ufundi wa ndege kuna engine, kuna electronics na airframe.
Yes.
Mimi nikaingia kwenye airframe.
Yeah.
Sasa kwenye airframe mimi nilikuwa na spika wa bunge sasa hivi
Ah, okay.
Bwana Azzan Zungu.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa airwing wote wale, tulikuwa wote airwing na tulikuwa kwenye frame.
Ah. Mlikuwa pamoja.
Na kazi ya frame ni ku fuel ndege, check zile ailerons, flaps na nini, yani yote vile ambayo kuna wengine walikuwa kwenye engine, wengine walikuwa kwenye pilot, kwa hiyo sisi tukabaki kwenye hilo.
Okay. Yeah. Yeah. Yes.
Kwa tukaendelea, nikaendelea sasa, jeshi kanipa nafasi vile vile ya mazoezi ya kukimbia.
Okay.
Na that was 69, 70, 71, 72 nikachaguliwa kwenye timu ya Olympics ya Munich.
Okay.
Nikachaguliwa, lakini nilikuwa mdogo sana.
Ilikuwa ni Munich, eh?
Munich, yeah. Nilikuwa mdogo sana, alafu tulikuwa timu ilikuwa kubwa.
Yes.
Kulikuwa na watu kama kina Kamanya, kina Chiota, kina nani.
Ah, Norman Chiota.
Tulikuwa wengi. Chiota, yes, ambaye ni Mzimbabwe wakati ule alikuwa Mtanzania.
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa kama relay teams, tulikuwa kama watu wanane hivi. Tulikwenda. Hatukufanya vizuri sana.
Wakati huo ulikuwa umeshajua specific unakimbia mbio zipi, ndefu ama ndefu?
Nakimbia steeplechase, no, 3000 meters steeplechase na 1500.
Okay.
Lakini nilikuwa naibia na 800.
Okay.
Naona bwana, nilikuwa nakimbia na 800.
Ah.
Lakini 72 Kipchoge Keino ambaye alikuwa ni admirer wangu, alikuwa ni role model wangu, alikuja Tanzania kwenye mashindano ya Afrika Mashariki.
Okay.
Kwa hiyo alipokuja uwanja wa Taifa pale, ilikuwa ni uwanja wa shamba la bibi pale Uhuru.
Yeah, Uhuru, yeah.
Alipokuja pale yeye hakutaka kukimbia 15 na mimi, aka-opt kukimbia mita 800. Kwa sababu alishajua kuna Mtanzania ambaye kidogo ya na umri wake ulikuwa mkubwa kidogo, kwa hiyo akaona hapana, ngoja nibadilishe event.
800, eh. Kuna Mtanzania ambaye anakama hapo anaweza huyu atanishinda huyu.
Yes, akabadilisha event. Lakini nikajua tutakutana naye wapi? Tutakutana naye kwenye Olympic Games. Lakini sasa Olympic Games mimi sikuwa na picha kubwa sana kwa sababu yeye alikuwa tayari ni bingwa wa 1968.
Olympic, yeah. Wa hizo mbio zake, eh.
Kwa hiyo nikajua huyu mimi siwezi kushindana naye.
Huyu anaenda ku maintain tu.
Nilikuwa na learn from him, yani nilikuwa najifunza kutoka kwake. Na yeye baada ya kuniona mimi Dar es Salaam alikuwa ananisaidia kweli that time Munich.
Yes.
Kwa sababu mimi Munich napenda sana kukimbia, yani nilikuwa nakimbia naogopa kugongwa, kusukumwa.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nakimbia sana mstari wa nje, mistari ni 8, mimi nikakimbia mstari wa nje nje kabisa ili kuweza ku avoid hiyo.
Yeah. Ulikuwa unachukua nje kabisa.
Akawa ananishauri bana,
Okay. Rudi ndani.
Filbert, ingia, rudi ndani. Ananiambia kabisa. Na bahati nzuri alikuwa anakimbia 15 na mimi nakimbia 15. Steeplechase na alikuwa anakimbia steeplechase.
Okay. Ah, okay.
Kwa mimi nikashindwa, nikawa sita kwenye heats zangu zote, sikuingia kwenye round ya pili, watatu.
Oh. Okay. Walikuwa wanachukua top 4, watatu, okay.
Watatu, kwa hiyo sikuingia, nikatoka.
Okay.
Kwa nilipotoka Kipchoge Keino akashinda kwenye steeplechase
Wow.
finals, akashinda kwenye, akawa pili kwenye 15.
Yes. Ah, okay.
Ya, alishinda Lasvia Viran wa nani wa Finland. Kwa hiyo ile mimi ilinipa moyo kwamba kuna mtu bingwa ananisaidia.
Anakusaidia.
Yes.
Anaona kabisa you have potential.
Yes kabisa. Yeah, na aliona yeye mwenyewe kwa sababu 73 baada ya Olympic tulikutana naye All African Games Lagos.
Yes.
So All African Games Lagos there was no kid games. Sasa ilikuwa hakuna mchezo wa watoto sasa, kwa sababu sasa mimi nishaenda Olympic, sasa yeye ni mzee karibu anafikisha, yani karibu ana retire, mimi ndio naingia.
Hapo sasa ni ushakuwa professional. Yeah, okay.
Kwa hiyo tulipambana pale nikamshinda
Ah, ukamshinda your idol.
for the first time. Yeah, aha.
Ehe.
Unaona bwana?
Eh.
Kwa hiyo ilikuwa news kubwa sana duniani kwa sababu Kipchoge Keino hajawahi kushinda kwenye, yeah, hajawahi kushinda kwenye ardhi ya Afrika.
Huyu nani huyu?
Kwa hiyo he was the African hero. Kwa hiyo ameshindwa na Mtanzania mdogo mdogo tu from nowhere.
Who is this?
Unaona? Ingawaje mwaka wa 70 tulikwenda Zambia, alinishinda kwenye steeple, mimi sikumaliza kwa sababu hewa ilikuwa kavu sana, sikumaliza.
Okay, yeah.
Kwa hiyo nikasema no, I can't risk. Kwa hiyo nikarudi. Kwa hiyo bwana aliniona. Wakati nilipomshinda pale ilikuwa ni muda sasa mimi nimepata mialiko mingi sana. Kwa sababu Keino aliturn kuwa professional wakati huo, akaretire akawa professional sasa.
Akaretire sasa, who is to take over?
Yes. Ni professionals wanaenda kule.
Yeah.
Kwa hiyo akaenda kule kwenye professionals, akatuachia sisi amateur ridhaa.
Okay.
Ridhaa. Kwa hiyo mimi baada ya hapo kumshinda Keino ilinipa jina, nikaalikwa sana Ulaya, Sweden, na 1973 nilipata mialiko wakati wa summer. Nilienda Europe almost tangu mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 9.
Ilikuwa ni tour ya Europe sasa.
Tour ya Europe tunazunguka tu huko na nini na nini.
Yeah, mnazunguka maana wanakuwa wanaandaa michezo.
Yes. Yes. The bad thing ni kwamba wakati ule ilikuwa sio professional. Sisi ilikuwa ni real amateur.
Yeah.
You don't receive money. You don't allowed to receive money, yes.
Is it?
Na ndio maana kulikuwa na ile International Athletics Track Athletics nani federations ambayo ilikuwa inashughulika na masuala zaidi ya masuala ya profession.
Oh.
If you want to be professional unajiunga na ile.
Unajiunga na ile.
Sasa sisi kama ni amateur tunawakilisha nchi, tukabaki kwenye amateurism.
Oh.
Na ndio maana zamani ilikuwa inaitwa International Association of Athletics Federation. Ilikuwa ni masuala ya amateurism kwa Tanzania.
Okay. Maana siku hizi naona wakienda kwenye hizi tour wanalipwa sana.
Sasa hivi imekuja baadaye sasa hiyo.
Okay.
Baadaye sasa michezo ya riadha ikawa ni business. Kwa hiyo ikabidi sasa there is no amateurism.
Not in your time.
Yes, not at our time. Hii imeanza kwenye, naweza nikasema kwenye miaka ya 80 80, 80, 90. Ndio ilianza hii masuala ya professionalism.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kutoka Lagos nikaenda Ulaya nikarudi, na sikujua kwamba ilikuwa ni maandalizi yangu ya Jumuiya ya Madola 1974, I mean 1974.
Ndio.
Sasa nilikuwa nakwenda napata mashindano makubwa sana, nashindana na watu wakubwa. Kwa hiyo ilipokuja 74 nilikuwa ni top shape.
Yes, sababu umezunguka sana kwenye michezo kila mahali.
Nimezunguka sana na nimecheza na watu ambao tunakutana nao kwenye Jumuiya ya Madola. Kwa hiyo I knew kina Ben Jipcho wa Kenya, kina Mike Boit wa Kenya, kina Kiplagat wa Kenya, yani wote ukimwacha John Walker na Rod Dixon wa New Zealand wale wote nilikuwa na yes, nimeshakimbia nao.
Yes. Wengi walikuwa umeshakimbia nao karibu wote.
Kwa hiyo nilikuwa nawajua. Kwa hiyo baada ya kwenda kutoka kule sasa tukaenda Christchurch. Bahati mbaya mimi sikuwa nasemwa sana kwa sababu alikuwa anasemwa ni John Walker kwa sababu ni mwenyeji.
Yeah, ndio.
Yeah. Kwa hiyo sasa mimi nikawa ni kwenye nini?
He was the favorite.
Nilikuwa sasa kwenye underdog, nilikuwa kama underdog sasa. Yaani nilikuwa mtu ambaye sifikiriwi.
Underdog. Ufikiriwi kabisa.
Lakini wanajua kabisa nimeshakimbia time nzuri na nishamshinda Keino na nishapambana nao kule wanajua. Lakini sasa wananchi wa kule wakawa wanamshangilia mtu wao.
Yeah. Home ground lazima.
Mimi I was nobody to be known, sikuwa nafahamika sana na nini. Lakini nikaona fine. Mimi kwangu sikuwa na pressure kwa sababu sisemi semi sana. Na but I knew what I was doing.
Ukapata advantage ya kuwa underdog.
Na yes, na walimu wangu na sisi wenyewe wamechangia sana katika performance. Ingawaje mimi mwenyewe nilikuwa na ile self discipline, yani ile nidhamu binafsi kwamba nikiwa nafanya mazoezi, nafanya mazoezi kweli kweli.
Ndio.
Kwa hiyo iliwasaidia hata walimu. Kwa nilipokwenda pale kwenye start ya 1500 meters, clip nyingi zinavyoonyesha, I was not worried, lakini hakuna aliyekuwa anajua mimi nakwenda kukimbia vipi.
Yeah, ukuwa threat to anyone.
No, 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 no. Kwa sababu wanajua mimi nakuwa nakwenda, wanajua mimi nakwendaga tangu mwanzo mpaka wananikamata, wananishinda.
Utamshinda.
Lakini nikasema that time I was prepared.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo tulipoanza tangu mwanzo, baada ya bunduki mimi niliondoka moja kwa moja. Na clip nyingi sana from the beginning.
Full stretch.
Sikujali nani yuko nyuma. Sasa I know watakapokuwa mimi nimekwenda hatua kama 30 40, the time wao wanakuja karibu na mimi, mimi nitakuwa napumzika. Na ndio maana nilikuwa naangalia sana nyuma. Nikimbia naangalia nyuma, naangalia nyuma, where are they?
Na hiyo strategy ulipewa na your coaching team ama uliamua mwenyewe pale pale, mimi na gonna do this?
No, mimi mwenyewe niliamua. Nilikuwa naamua tu, nimejaribu All African Games, nikamshinda Keino. Ingawaje Keino alinikaribia sana kwa sababu ndio naanza anza.
Yeah.
Haikuwa distance kubwa.
Ndio unaanza kuimaster hiyo plan yako.
Unaona? Yes. Yeah. Kwa hiyo ile pale nilipokwenda ile nikawa naenda kwa sababu ukiangalia sana lap ya mwisho wakati navunja rekodi ya dunia, lap ya mwisho ile kwenye 200 meters, those guys walikuwa about 30 meters kwenye kile curve ya mwisho. Sasa na mimi wanapambana wao, alianza Jipcho akaanza kuondoka.
Yeah, uliwacha mbali. Kuongeza kina John Walker.
Wakaja kina nani huyo, kina Walker wakaja. Akaja kina nani wale, kina nani huyo nani Dixon wakaja. Nikasema, nikatazama kwenye kona, namuona wanakuja wetu hujavaa nguo nyeusi, najua ni Walker na Dixon. Wanakuja kwenye straight pale, nikaona sasa this is the time.
Niongeze na mimi nivunje.
Jamaa anakuja.
Yeah.
Alipokuwa anakuja mimi nikaona nika relax kidogo. Alipokuwa anakaribia kelele nyingi uwanjani, nikasema sasa hapo mita kama 30 20, nikasema this is the end. Nikaongeza sasa.
I've got to push.
Sasa Yesu alikuwa amestruggle sana, mimi nimekuwa napumzika. Kwa hiyo had said yes.
Sasa ndio ukaongeza, yeye akawa hawezi tena kukacha.
Yes, sasa sasa ile mimi kuongeza distance ile jamaa akakata tamaa akasema bwana, this man is gone bwana.
Ah, basi. Yeah.
Basi kawa world record. Na namshukuru kwa sababu asingenifukuza vile ningaza record ya dunia nisingevunja.
Wow.
Kwa hiyo ilinisaidia sana yes, kuongeza alipusha akanikaribia, mimi nikapush, ilinisaidia sana.
Aha, ile mwishoni ile kuongeza. Na ukuwa unajua kabisa kwamba nitavunja hii record.
No.
Wewe ulikuwa unataka tu ushinde.
Medali. Yeah.
He, kwa hiyo hata kwako ilikuwa shock kwamba you've broken the record.
Yeah, kabisa. Kabisa. Sasa pale mbele yako unapomalizia pale kuna taa kwenye screen ile ya time.
Yes.
Ikawa ina blink world record. Naona sasa naiona.
Wow.
Na ndio wakati nikaanza kujump. Nikawa naruka ruka kwa furaha na nini na nini. Ya kwa sababu inaonyesha pale na nini.
Yeah. Wow.
Na wale sasa kelele uwanjani pale na nini. Nikawa na victory lap. Bahati nzuri Bwana John akaja, Bwana John Walker akaja, nikarudi pale nikamkumbatia na nini, tukawa nini.
Wote wakawa wanakuja kucongratulate.
Basi Bwana Nyambui akaja naye vile vile, sio hiyo sosa. Yeye alikuwa yeye kwenye kona pale kwenye 15.
Nyambuya alikuwa anakimbia na yeye kwenye hiyo hiyo.
Yeye kwenye 15.
51. Ah.
Ilipofika kwenye mita alipoona sasa mimi nakwenda kumaliza pale, yeye sasa akawa anashangaa sasa kule nyuma kule akawa sasa.
Kwamba huyu jamaa si vipi?
Kwa hiyo he was happy anyway. Kwa hiyo tukamaliza.
Yeah.
To be honest, baada ya hapo Ikawa ndio hivyo tena, tukarudi Tanzania. Kilichotokea kilitokea. Zawadi zetu wakati ilikuwa ni kinyago na baiskeli, feni ya ukutani, tukapokea.
Kinyago na ya na kutokea kwenye Daily News.
Kwa hiyo tukarudi, tulikuwa na Tido Mhando, alikuwa ndio anayetangaza kutoka kule kwa Tanzania.
Anaripoti from there.
Tukarudi, tulipata heshima ya kupokelewa, lakini that was it. Lakini
Lakini that was the first record ambayo Tanzania walipata.
yeah.
And probably we've never had one after that.
First and the last kwenye 1500 meters, yes.
Yeah, we've never had anyone else ambaye ame broke record.
Yeah. Wengine wali break break, lakini kama kina road race, kina Barie, kina Nyambui kwenye indoor, lakini kwenye mashindano makubwa kama ya Commonwealth na track ya nje ilikuwa ni hajawahi kutokea.
Commonwealth. Hapajatokea tena.
Kwa hiyo tukarudi. Bahati nzuri kwanza tulipotoka alafu games ya kuambia nikawa promoted kwa sergeant.
Yeah.
Na hivi ukiangalia picha ya nyuma yangu ya jeshi hiyo, ukiangalia kwenye upande ule kule kwenye ukuta kule ya jeshi ile, wakati ule ndio nakwenda, ndio nilikuwa nakwenda kupokea hiyo usergeant.
Ah, huku upande wa jeshi kule. Eh, ndio. Aha, hata sikujua ni wewe. Eh, yes.
Wakati ule General Sarakikya ndio alikuwa amenipa.
Oh yeah.
Lakini sasa unajua hizi kozi za jeshi unapopata sio kama unapata bure. You have to go to a course. Baada ya hapo nikaenda kozi.
Kozi tena, yeah.
Yeah, unaona.
Oh.
Kwa nilipotoka Christchurch nikapewa uluteni. Kwa uluteni nikaenda Monduli for 6 months.
Ah.
Lakini uzuri mmoja nilipoenda 6 months kule kozi nikawa napewa nafasi ya kufanya mazoezi.
Wow. Okay.
Unaona? Na ndio maana niliporudi kutoka kwenye kozi ya jeshi nikajiandaa kwa mashindano yale ya Kingston Jamaica ya mile.
Yes. Ya Commonwealth pia.
No. It was the invitation.
Ah, okay.
That was invitation, ilikuwa ni mwaliko specially made for invitation, walialika watu mbalimbali na yes, I was among them.
Yeah. You are among them.
Na nilikuwa kwenye, na ndio maana nilipovunja rekodi ya dunia nilishukuru sana jeshi kwa kunipa muda. Niko kozi lakini niko mafunzo, lakini wanipa muda. Nilikuwa naonipa gari kwenda mpaka uwanja wa Sheikh Amri Abeid, nafanya mazoezi siku ambacho nakwenda porini kama kawaida, kufanya kazi za jeshi.
Fanya mazoezi.
Kwa hiyo nilipoenda sasa kule ilikuwa imechezwa, ilikuwa ni alikuwa rais alikuwa Manley, Mike Manley.
Hey, Michael Manley.
Ilikuwa ni usiku saa 4 usiku, uwanja umejaa na atakayeshinda kuna Dream Mile Trophy pale, na my aim ni kushinda tu ile trophy, lakini competition ilikuwa tough na walikuwepo kina Rick Wolhuter wale kina Eamon Coghlan, kina wana wachezaji wale wa Marekani kina McAfee na wale wazuri.
Nakumbuka. Wow. Yeah.
John Walker alikuwa amealikwa lakini hakufika, hakuenda, hakuja.
Okay.
Yeah, sasa sio alipata tatizo gani lakini hakwenda. Kwa mimi nilitumia style ile ile
Ile la kuchomoka.
from the beginning. Yes.
Eh.
Wanakaribia, wakaribia, mimi naondoka. Kuna wakati jamaa Eamon Coghlan akataka kunipita. Akasema no way. Nikaongeza.
Kuongeza.
Ndio ikawa akaja huyu jamaa Marekani huyu. Akakaribia tena, nikasema haiwezekani.
Ukaongeza.
Kaongeza. Then
Ukashinda tena.
world record ya mile, ya ikawa tena rekodi ya dunia.
Oh. Wow.
Yeah. That's why I had two world records.
Ah, kwa hiyo ulikuwa na Commonwealth record na world record.
Na yes. Now
Kwa hizo za 1005 meters.
yeah, well, 1 mile, 1 mile ya Kingston ilikuwa 1 mile, English mile.
Okay. 1 mile, okay.
Na ukiangalia picha pale ukutani ile ya juu cha napo hii ya pili utakuta mabingwa wote from 1954 ambayo tulifanya hii shughuli ilifanyika ya Monaco.
Ndio. Ah, okay. Okay.
Yeah, sasa ule juu kule green ni Morseli ambaye ndio sasa hivi ana hold world record ya nani ya 15.
Ya 15.
Hiyo ndio ambaye haijavunjwa mpaka leo. Lakini pale mweusi utakuta ni mimi pale.
Yeah.
Angalia mweusi ni mimi.
Ah.
Katikati pale.
Okay.
Ndio ile group.
Wow.
Na yule wa mwanzo kabisa kule anaitwa ni huyu Morocco.
Morocco. Eh. Okay.
Wa pili yake naye vile vile ni Algeria.
Algeria, okay.
Ehe. Kwa hiyo wote hawa na huyo mwingine ni Waingereza.
Sawa sawa.
Sasa hii
Okay.
walitakiwa wawepo kama ilivyokuwa ya chini hapa. Sasa hii ni picha halisi.
Okay. Sasa tunakuja hii hapa.
Hii picha halisi ukianzia hapa, huyu rekodi yake ilivunjwa na huyu. Mimi nikavunja ya huyu.
Ya huyo.
Huyu akavunja ya kwangu.
Eh.
Unaona? Alafu huyu naye vile vile huyu akavunja ya kwangu vile vile.
Okay.
Lakini huyu bwana huyu ndio alivunja rekodi zote mbili. Sasa huyu alikaa katikati kwa sababu huyu si rais wa nani, yeye ni rais wa World Athletics sasa hivi.
Ya kwako na huyu mwingine. Yes, nafahamu.
Kwa hiyo ukielekea huku kuna wengine wanakuja huku. Huyu ndio Yule wa katikati ni Algeria huyo Outa. Huyo hapa.
Ah, ndio huyu hapa eh.
Na huyu ndio huyu wa nani wa Morocco.
Wa Morocco ndio huyu hapa.
Yes, huyo hapo eh.
Ah, wow.
Ya, ambaye ndio sasa anashikilia rekodi mpaka sasa hivi.
Ah.
Yes.
Yeye rekodi yake bado inashikilia ameishika.
Bado mpaka 3:26 bado anashikilia hiyo.
Okay. Wow.
Yeah. Kwa hiyo baada ya hapo nikarudi Tanzania preparing for the Olympic Games in Montreal.
Montreal, Canada, yeah.
Kama unajua kilichotokea baada ya ile mauaji ya Commonwealth, I mean, ya nani ya wa Afrika, watoto wa Afrika Soweto, viongozi wa serikali nchi za Afrika walikutana Mauritius, Port Louis, wakaamua kwamba tuna boycott New Zealand kwa sababu wakati ule South Africa haikuwa member wa IOC wala member wa Commonwealth. Kwa hiyo wakaona tuna boycott New Zealand ambao walicheza rugby na South Africa ambao walikuwa wauaji wakacheza, yeah.
Yeah. Wauaji wenyewe wakaamua kuparticipate nao, yeah.
Sasa nchi za Afrika ka boycott, ama sivyo watoke New Zealand wasishiriki, Afrika itashiriki.
Ili ndio sisi Afrika waje.
Kwa hiyo IOC ikakataa, New Zealand wakashiriki, Africa ika boycott.
Waka okay.
Na that was a time, ilikuwa ni muda ambao mimi nilikuwa na uhakika nikipata medali ya kwanza ya Olympic. Kwa sababu I was ready.
Yeah, okay.
Kwa hiyo John Walker kwake yes, kwenye peak kabisa.
Ulikuwa kwenye your peak kabisa.
Kwa sababu mwezi wa 4 tulikimbia Zanzibar, wakati uwanja unazinduliwa wa Tartan Zanzibar, nilikimbia 3:34.
Wow.
Sasa John Walker ameshinda 1976 Olympic Games kwa 3:39.
Yeah, hiyo ni ya quite a big difference.
Yeah, kwa hiyo mimi nilikuwa tayari, lakini sasa ile imetuvunja moyo pamoja na kutrain for years. Lakini kwa sababu ni inahusu uhai wa watu, tukaona
Ukaona, well, it's worth it.
na Mungu kama yupo 80 tutafanya vizuri vile vile, haikuwa na shida. Kwa hiyo 1967 tulipoacha 1977 nikawa sikuwa busy sana kwa sababu nilikuwa nafunga ndoa. Kwa hiyo nikawa kidogo off.
Yeah.
1978 nikaenda All African Games Algiers, nikashinda All African Games 1500.
Okay.
Baada ya honeymoon na harusi na nini na nini na nini. Kwa hiyo bado nilikuwa, sio kwamba nilikuwa sifanyi mazoezi, nilikuwa na train, lakini mashindano nilipumzika kwa mashindano.
Ulikuwa unaenda na mazoezi. Yeah.
Nikashinda with the best time at 3:37. Kwa hiyo nikaenda sasa Commonwealth Games week later, tukaenda Commonwealth Games Edmonton.
Yeah.
Sasa pale with all that ya Africa na nini, kuna Mwingereza mmoja anaitwa Moorcroft alinishinda kwenye kamba kabisa, kwenye kamba pale napita kabisa, alishinda nikawa wa pili.
Kweli? Ile ya kurukia.
Ile sasa ile tactic yangu watu walishaanza kuisomea sasa, hawaniachii.
Yeah. Okay.
Nimeondoka lakini hawakuniachia.
Na wala kufuata hapo hapo.
Yeah, hapo hapo.
Ukiongeza wala okay.
Yes. Kwa hiyo yakawa kwanza, mimi nikawa wa pili.
That was good.
79 tulipata mwalimu wa Marekani. Mimi bahati mbaya 78 na 79 nilikuwa nasumbuliwa sana na malaria. Nikaenda wakati ule waziri wetu namkumbuka sana na mheshimu mpaka leo, Chadiel Mgonja, alikuwa ndio waziri wa michezo, na balozi wa Ujerumani walinisaidia kunipeleka Hamburg
Yeah, Mgonja, yeah. Hamburg.
ya Ujerumani. Inatia masuala ya nini ya malaria na nini na nini, tropical diseases.
Okay.
Walinipeleka kule, kwa hiyo walifanyia matibabu ile malaria, kwa sababu kila nikitrain mazoezi kae muda mrefu napata malaria na nini.
Ah, ilikuwa keep on coming back, back.
Kwa hiyo kanipeleka kule, yes. Kwa hiyo kanipeleka kule, kwa kweli walinitibu. Nilikaa miezi miwili. Mwezi wa no, sio nani, nilikaa kama mwaka mmoja kwa sababu nilienda 78 mwishoni. Kwa hiyo 79 almost nilikuwa niko kule, nilirudi kama miezi 6 mpaka 8. Kwa hiyo wakati wa mashindano, wakati ule wa summer nilikuwa nashiriki mashindano kule.
Okay. Ah.
Sio kama ni mgonjwa, nafanya research.
Okay.
Kwa hiyo nafanya mazoezi kama kawaida, nashindana na nini.
Okay. Yeah.
Mashindano ya kawaida, sio makubwa sana. Lakini 79 wakati niko kule, Sebastian Coe ambaye sasa hivi ni rais wa World Athletics alivunja rekodi yangu ya 1500 meters ya dunia. Ya 1500 meters alishinda
Ah. Kwa hiyo it'll hold for how many years? 5 years.
5 years. Yes.
Wow.
Kwa hiyo alivunja Zurich nikiwa naona ile Grand Prix.
Yeah. Yes.
Yeah. Nilikuwa naona kwenye TV. Kwa hiyo it was kwangu ilikuwa disappointing kwa sababu yani najihisi kwamba ningekuwepo pale pengine ya ningeweza au angeshinda zaidi au Anything could have happened, ingetokea.
Ungeweza kuhold your record. Yeah.
Kwa hiyo sikulalamika sana na nini. Baada ya hapo nikarudi hapa Tanzania, tukawa na mwalimu wa Marekani Ron Davis, alikuwa na timu ya Tanzania kwa maandalizi ya 80. Wakati ule General Sarakikya alikuwa balozi wetu yuko Nigeria.
Nigeria, yeah.
Huyu Ron Davis alikuwa Nigeria. Kwa hiyo akamlob aje Tanzania kuandaa. Kwa hiyo akazungumza rais, General akazungumza na waziri Chadil Mgonja ili waweze kumhaya huyu mtu, walimhaya kuandaa timu yetu.
Chadel, yeah.
Kwa hiyo niliporudi mimi toka Ujerumani nikajiunga naye ili kwa sababu ya 80 Olympic ya Moscow. Kwa hiyo mwaka wa 80 tuliandaliwa vizuri, tulikuwa na safari nyingi za Ulaya kujitaribu na nini. Lakini sasa mwalimu akaniambia, bana, with these British guys wanaokuja kina Sebastian Coe, Steve Ovett, kina wengine wengine hawa, nafasi yangu ni ndogo sana kushinda 15. Sasa wale jamaa ni very young na wako yani wanafanya vizuri sana. Akasema tuhame kwenye 3000 meters. Akaniambia sasa kuhama kwenye 3000 meters steeplechase lazima ukimbie 8:18, 8:17 under 8:20. Akasema okay fine. Tuko Sweden. Tumetoka Norway tukaenda Sweden, tukaenda Finland, tukarudi tukaenda wanaita Dian Galan. Sasa Dian Galan ilikusanya wachezaji wote wazuri. Kina Malinowski, kina Tura wa Ethiopia kukimbia hiyo steeplechase. That was almost 2 months before the Olympic Games ya Moscow.
Mjipime nguvu sasa.
Ehe. Pale nikapiga, nikawa kwanza, nikakimbia 8:17. Akasema sasa bana, I have no objection. Tunajiregister kwenye steeplechase. Tukaenda, baada tukaenda Moscow. Vijana wakali wale na nini, mimi nikakimbia kwenye heat zangu za steeplechase. Heat ya kwanza, heat nyingine nilishinda. Tukaingia kwenye finali. Finali sasa mpaka kubakiza lap moja. Unajua ile unaruka zile magongo. Vile tayari. Kufika lap ya kengele inapigwa, mimi niko mbele mita 30. Huyu Malinowski alitoka nyuma huku. Mimi kufika ile kwenye maji pale kuraka ile maji ile inaelekea kwenye straight. Sina nguvu kabisa, jamaa kanipitia pale.
Ai bwana.
From nowhere. Kanipita pale.
Bakisha mita 30.
Yeah. Aliporuka akaruka ya kwanza, mimi tena sina nguvu. Jamaa akaondoka. Mimi sasa hata yule mtu wa mwisho, kwa sababu nimechoka, ile gongo la mwisho ilikuwa ni kazi kuiruka. Yaani I was tired. Nikawa nasubiri nyuma huyo watatu asije akanikamata. Sasa kwa sababu niliwacha distance ndefu, yule wa nyuma ilikuwa ngumu kunikamata.
Ngumu, yeah.
Kwa hiyo nikaenda nikawa wa pili.
Ukawa pili. Yeah, which is really good kwa sababu ilikuwa ndio first time una compete kwenye hiyo.
Medali ya kwanza Medali ya kwanza ya silver ya Tanzania ya Olympic. Kwa sababu ya pili kwenye 5000 Nyambui rafiki yangu ambaye tuna train naye ndiye akawa wa pili na yeye. Kwa hizo ni medali mbili tu mpaka leo Tanzania imewin ya Olympics. No Two silvers.
Only two silver. Ever since mpate nyinyi.
Yes.
Oh my goodness.
Kwa ndugu yangu, maisha yangu ya Olympic yaliishia hapo. Nikasema sasa nafanya nini? Nafanya nini? Niko jeshini lakini sasa nataka nikasome chuo. Nikatafuta scholarship. Kaenda Marekani. Kaenda Oklahoma. Oklahoma bahati mbaya hali ya hewa haikuwa nzuri. Baridi.
Baridi.
Upepo. Hakuna milima. Kina Nyambui na kina Shanga wako El Paso, Texas. Kule kuzuri.
Joto.
Joto.
El Paso ni much south.
Sasa nikasema nafanyaje? Mwaka mmoja nikakaa pale Oklahoma 83 83 84 ilipofika pale nikasema no, I have to move. Nika move kwenda Texas.
Texas.
Lakini tunajiandaa kwa mashindano gani ya Los Angeles 1984. Kwa hiyo yale mashindano ya 84 tulifanya mazoezi sana. Nilikuwa sasa kwa sababu nakimbia steeplechase. Nimetrain road sana. Nilishinda Peachtree Race kule Marekani. Nikaenda Switzerland nikashinda 10K.
Ukashinda tena, yeah.
Nikaenda Ohio nikashinda tena. Kulikuwa na Indoors tunashinda shinda kwa wa pili, watatu, wa pili, watatu. Kwa hiyo nikawa kwenye shape. Lakini nilishopata shida. Karibu na mashindano ya Olympic nikapata shin splints. Tendon.
Oh gosh.
Sasa nikawa nikiruka pressure ile ina unauma sana.
Yeah, na take time. Una mguu unauma.
Sana.
Hapo bado miezi mingapi?
Bado miezi miwili tu, yani hata miwili haifiki.
Sasa nafanyaje? Niko registered kwenye timu. Nafanyaje? Sasa hakuna njia, hali ikawa zidi kuwa mbaya, inavimba, inafanya nini. At the end nika retire, nika pulled out.
Yeah. Oh gosh, very critical time.
That was the end of it. Yes. Kwa kweli iliniuma sana. Lakini with all that training na nini, nikaona basi Mungu hakutaka. Kwa hiyo nikashindwa, nikatoka pale. Baada ya hapo nikaendelea na masomo yangu.
Okay.
Nakimbia kimbia kidogo na nini, kwa sababu sasa wakati ule sasa masuala ya pesa pesa inakuwepo kuwepo. Nikawa na sasa scholarship, sasa baadaye scholarship waliiondoa kwa sababu unajua masuala haya wanaita NCAA za nini, sheria zao kidogo ilikuwa ni unapoingia kwenye upande wa professionalism scholarship wanaitoa.
Wanaitoa.
Kwa hiyo walipoitoa mimi kana nitafuta hela nalipa mpaka nimalize. Nimeomba jeshi langu wanilipie, baadaye walikataa, wataka kunirudisha, nikamwambia basi mimi sitaweza kurudi mpaka nimalize, nitajilipia.
Nitajilipia.
Nikamaliza 1998, 1988.
Okay.
Nikamaliza. Nikagraduate bachelor in physical education and education.
Okay, that's good.
Nikatoka pale, sikutaka kuwa Marekani, nikasema bana, I have to go back.
Ngoja go back, yeah.
Kazini kwangu bado nilikuwa na ajira na nini. Nikarudi 1998, nikajiunga na familia yangu. Ya ngaja wakati ule mama alikuwa anakuja, mke wangu alikuwa anakuja.
Utembelea kule shule.
Ya my late wife alikuwa anakuja kule. Basi ikawa ndio maisha.
Wow.
Nikarudi hapa, tumekaa 1988, tukamaliza 1996 sasa. Tukawa tuna watoto wangu walikuwa wanasoma Kenya.
Ndio.
Tukasema kwa sababu mimi nimesomea education, why can't you have a school here?
Yes.
Tukaanzisha shule Kimara pale.
Okay.
English medium. Na shule zilikuwa hazipo nyingi, zilikuwa St Mary's. Kwa hiyo Watoto walikuwa wanakwenda Nairobi wengi, hata watoto wangu walikuwa wanasoma Nairobi.
Well, this was at least different.
Lakini Nairobi sio kwamba Kenya ilikuwa inafundisha sana, ni kwamba ilikuwa inafundisha kwa Kiingereza.
Kwa Kiingereza, wakaona why not?
People think wa Tanzania wakaona wakasema bila Kiingereza bana sio elimu.
We can fanya
Kwa sababu fine. Tuka bring walimu wa Kenya.
Au mnawafuata tunawaleta hapa.
Sasa mzazi anauliza, je, una walimu wa Kenya? Anasema yes.
Yeah.
Wanaleta watoto. One year tukawa na watoto 18, 7, miezi michache baadaye 18 mpaka 30 na ngapi, mwaka unaisha tuna watoto 30, karibu 30 na kitu.
Wow. Wow.
Darasa la kwanza ikaanza. Kwa hiyo tukaenda hivyo hivyo.
Okay.
Tukaanza
Ndio passion yako ilikuwa hapa mambo ya shule.
From the garage tukaenda hivyo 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 hivyo. Ukaenda Kimara pale sasa hivi ni magorofa ambayo sasa hivi ndio makao makuu for the time being.
Okay.
Ndio tulipoanzia.
Okay, kumbe mlianzia kule.
Yes.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ndio maisha yalivyokuwa ndugu yangu, tukatoka pale tukaendelea, tukaja huku kiwanja kule kiwanja ilikuwa vidogo, wazazi wakasema bwana tunataka sekondari.
Sehemu ambayo ni kubwa.
Tukajenga shule, tukajenga na viwanja na nini. That's how it started. Mwalimu Mzee Mkapa akaja kufungua shule rasmi 2005.
Yes.
Kwa hiyo
Kwa hiyo kule imekuwa sasa ni maofisi?
No, ni primary.
Ni shule bado? Primary school. Okay.
Na ni headquarters kwa sababu kule tulipoanzia, lakini sasa hivi shughuli nyingi sasa hivi ziko huku, tunataka tuhamie.
Okay. Huku ni secondary primary school.
Kuna secondary school, primary school, Na sport na foundation iko huku ambayo inadili na masuala ya michezo na nini, kwa sababu tunatafuta scholarship. Yaani tunatoa scholarship.
Okay.
Na mimi kwa kutumia pengine hii television yako, I will maybe ask.
This media, yes. Yeah, just give the appeal, whatever.
Yeah, kwa sababu nasomesha watoto ambao ni familia ambayo haina uwezo na wana talent.
Okay. Okay.
Na to tell you the truth, sasa hivi kuna watoto wawili wako Marekani wasichana. Kuna mmoja alikuwa anasoma Odessa na mwingine anasoma Colorado University. Na wote wanafanya vizuri sana kwenye academics pamoja na riadha.
Na wametokea hapa.
Wametokea hapa.
Safi kabisa.
Na my aim ni kwamba to get more.
Yeah.
Sasa hatuna professional high performance coaches hapa.
Ndio.
Na hii program tulianza na Marekani ambaye alikuwa mwalimu wangu mimi, anaitwa Ron Davis.
Yes.
Bahati mbaya alifariki 2023.
Ah, okay.
Alifariki na tumemzika hapa hapa kwa sababu alisema mimi bwana, yeah.
Ah, okay.
Huyo ambaye alitoka Nigeria akaletwa akatufundisha.
Yule wakati ule, yeah, aliyotoa Sarakiki hapo.
Sasa baadaye alipostaafu akawa anafundisha fundisha shule kule za watoto za youth game athletes.
Akaamua kuishi hapa. Yes.
Kwa akasema bwana, kwa sababu umeanzisha hii program, I want to come to help you.
Na kweli akaja hapa. Kwa hiyo program with 25 athletes na tunawalipia about 3,000 3 million shillings a year.
Okay. Wow.
Kwa watoto sita inakuwa kama milioni 60, milioni ngapi? Yeah, that's all my profit inaenda kule. Kwa hiyo tumejaribu, tumejaribu mpaka sasa hivi tunaendelea na wengi sana wamekwenda majeshini, wengine wameenda wapi.
Okay.
Lakini aim yetu ni kwamba lete wapate hii elimu ya kule.
Wow. Very good. Yeah.
Wakati mwingine anashindwa kwa sababu wanakuwa ni wengi, na ndio maana siwezi kuchukua zaidi. Mwaka huu nimechukua 10, walikuwa hapa juzi kwenye pre-form 1 and they are doing excellent job.
Okay.
Ni vijana wadogo 15, 14, 15, 16.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka atakapofika form 4 maana yake ni kwamba anakwenda kwenye 18.
Right age.
Na baadhi yao wanaweza kushiriki. Kwa mfano wale walioko Marekani sasa hivi they are liable to shiriki kwenye Los Angeles Games LA 28.
Yes.
Na sasa hivi chama cha riadha imesha kuwatumia kwenye cross countries za kimataifa.
Wow. Oh, wanafanya vizuri.
Kwa hiyo tunategemea kwamba wanaweza kwa nani wakafanya vizuri, na shule yetu inafanya vizuri, na tuna viwanja kama hivi unavyoona na nini.
Okay. Ni nzuri, nimeona tu vizuri. It's a very good school jamani. Kama to be honest, na kitu ambacho kilifanya nije hapa, I was very very touched na kwamba unakuta professional anataka kuacha legacy, lakini anataka pia asiondoke hivi hivi na knowledge alionayo, anataka aachie tena generation ijayo. Kwa hiyo kufungua shule kama hii ili kwamba uendeleze vijana, it's very good. Kwa hiyo jamani, mimi na appeal to the audience, najua it's going to be watched around the globe, kwamba hapa Kibaha, Kuza Kibaha ni sehemu moja very nice, ni fresh na ukileta kijana wako hapa, yani it's marvelous.
Yeah. Mkuza Kibaha.
Kwa hiyo na appeal to you kwamba mje mpate knowledge na it's a recommendable place.
Yeah.
Sasa kabla sijamaliza, nilikuwa nataka nikurudishe nyuma kidogo pale kwenye ile record. Ile record yako ilikaa muda gani?
Ipi ya Commonwealth ilikaa miaka 48.
Ile ya Commonwealth uliovunja miaka 48.
Yeah.
Mnasikia jamani?
Hii ni umri wa mtu mzima.
Yeah, aha, hiyo ni whole generation.
Yeah.
48 years record ilikaa. Na record nyingine
Ya mile ilikaa muda mfupi sana, ilikaa miezi 3, alivunja John Walker.
miezi, ndio alivunja John Walker.
Nilivunja mwezi Mei, mimi akaja kuvunja mwezi August.
Okay.
Yeah.
Lakini ile
That wasn't, ili haikuwa nilivunja kwa point of a second moja. Ilikuwa rahisi watu kuvunja.
Ah, okay, ilikuwa rahisi watu kuvunja.
Lakini ile ya kwangu ilikuwa ni sekunde 2 na kitu, ile ya 15.
Wow.
Na sekunde 2 ni nyingi sana ya.
Ndio maana imekaa all those years. Yeah.
Yeah.
Wow. Hapa leo tulikuwa tumekaa na legend.
Yeah.
48 years world record imekaa mikononi mwake, Mtanzania mwenzetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho nafikiri ni cha kujivunia sana.
Yeah.
Sasa hapa tulikuwa tunaongea tu kwa kifupi, na nafikiri wengi mmeenjoy story ya Filbert Bayi.
Yeah.
Mimi I'm very privileged kwamba nimekutana naye ana kwa ana. He's a very warm person and really nimekuwa very touched. Lakini kitu ambacho nilikuwa nataka kuambia, sababu tumeongea tu kidogo,
Kabla hujaenda huko Sabani, kabla hujaenda huko kwanza, labda pengine nieleze kifupi tu kwamba it is not only sasa hivi mimi sio mtu wa riadha peke yake.
ndio. Ndio.
Mimi ni katibu mkuu kamati ya Olympic Tanzania. We deal with all sports.
Okay.
Unanielewa, tunadeal na michezo yote.
Ah, okay.
Na ni bahati mbaya.
Anything to do with Olympic sports?
Yes, yeah. Sasa tuna kama ungewahi tu kidogo, tulikuwa na mashindano ya Afrika Mashariki, Eastern Zone ya wrestling.
Yeah. Yes. Okay. Ah.
Imemalizika jana. No, juzi juzi.
Okay. Ah, walikuwa wanafanyia wapi?
Wanafanya simuone uwanja hapa.
Walifanyia hapa hapa kwenye nani yako? Ah, wow.
Unasikia bana? This is multi sports.
Tutachukua kidogo view kidogo ili muone.
Ni multi sports. Tunafanya mashindano, kulikuwa na Burundi hapa, kulikuwa na Rwanda, kulikuwa na Uganda, kulikuwa na center, kuna centers zinaitwa Olympic Africa Centers. Hizo nchi zote walikuja kufanya mashindano ya youth hapa.
Okay. Yeah. Okay.
Watu wamaliza, wengine wanaondoka leo mchana jioni, wengine walishaondoka leo mchana, wengine jana usiku wanarudi makwao.
No. Okay.
Na wataalamu wametoka Nigeria na Senegal, ambayo ilianzisha huko na hiyo Olympic Africa Center. Elewa.
Okay.
Na kozi nyingi sana kwa sababu uwanja huu ni kwenye ni uwanja ambao Dar es Salaam tunao viwanja viko Gymkhana kule, lakini sasa ni vidogo.
Ni vidogo.
Yes, indoors hizo. Na indoor ya taifa ambayo iko pale uwanja wa taifa ni mbovu, ni ya zamani, hawatumii sana.
Yeah. Ya zamani. Yeah.
Kwa hiyo sisi tulifanya mashindano.
Hii ndio standard na very good.
Yes, tulifanya basketball inaitwa BAL and basketball Africa ambayo finali yake inafika South Africa mwaka jana. Kulikuwa na nchi 7 hapa na vijana vile vile. Kwa hiyo mashindano mengi yanafanyika hapa ya kwa sababu ya uwanja na nini. Alafu sasa hivi ukiangalia uwanja wa mpira huko nje, ligi daraja la kwanza wanautengeneza kwa sababu wanataka kufanya ligi, timu ya jeshi iko hapa Nyumbu, wako daraja la kwanza, wanataka kutumia uwanja kama uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo nimewaambia tuna partnership, watengeneze uwanja wao, wala sina problems na mchezo.
Ah, unafanya kitu cha maana sana for the wider community.
Yeah. Kwa hiyo ni kifupi, yes.
Umejitoa sana. Kwa kweli tunakushukuru.
Kwa hiyo sasa coming back to that vitabu na nini, na niliona kwamba watu walikuwa wananiambia kwamba bwana, lazima ubakize legacy ya kuandika historia yako.
Yeah. True. True.
It took me about 3 years.
Yeah.
Nilikusanya habari na rafiki yangu mmoja yuko Arizona, akawa ndio author wa kitabu, lakini taarifa zote ni compile research zangu kwa mamangu. Bahati mbaya mimi nililelewa na mama, iko kwenye kitabu.
Yeah, okay.
Babangu sijawahi kumwona, ila sasa baada ya mimi kuzaliwa nilikuwa peke yangu kwa familia ya baba yangu ambaye alifariki, na mamangu yeye, unajua utamaduni wa zamani, mama anaolewa na baba mkubwa au baba mdogo au yani hatoki kwenye ile familia.
Family, lazima toke kwenye family pale pale ndio.
Kwa hiyo wakapata watoto wengine 8 ambaye ni wadogo zangu, lakini kweli maisha yalikuwa sio, sisi ni wakulima na wafugaji na wafugaji.
Yeah.
Kwa hiyo maisha hayakuwa ni ya namna hiyo, na mama yangu alifariki miaka 2 iliyopita, ambaye ndio huyo hapo nyuma yako hapo.
Ah, very recent. Very recent. All right.
Yeah, kwa hiyo yeye alifariki baada ya mke wangu kufariki, kwa hiyo walifuatana.
Wow. Okay.
Yeah, walifuatana.
Wow.
Kwa hiyo
Pole sana, lakini wametuachia legacy tu wa Tanzania, tunawamshukuru sana mama, ametuachia legacy kubwa sana.
yeah, kwa hiyo nikaona niandike kitu kama hiki.
Yeah.
Yeah, na this thing bahati mbaya hakiuzwi hapa, kinauzwa kwenye, unauza Maya Amazon, Maya and Maya, alafu na zile bookshop zingine Marekani, kwa Arizona wapi na wapi na nini.
Sasa Amazon, yeah. Okay, lakini Amazon is very common, kwa hiyo anyone can get it.
Yeah. Kwa hiyo
Jamani, watazamaji wetu hapa tumeongea kwa kifupi sana. Kwa hiyo mambo mengi, anything and everything, all your questions ambao sikuweza kuuliza, you will get them from here. Filbert Bayi, Catch Me If You Can, it's a very good book. Yani tonight naenda kulog on Amazon. One dropia nyumbani kwangu. It's a very good book which I really recommend.
Yeah, okay.
Lakini tumefurahi sana kwa kutukaribisha kwenye ofisi yako.
Sasa mashida.
Ni mtu ambaye uko busy na mambo mengi, hectic schedule, lakini umekubali kutupa muda kidogo.
Ni kama tumefunga shule sasa, tuko holidays, kwa hiyo.
Yeah, kwa hiyo ingekuwa very very hard kupata nafasi.
Yeah.
So we are very privileged na kweli tumefurahi kwamba tumeweza kuongea na wewe siku ya leo.
Hamna shida.
Nashukuru sana.
Asante sana.